Radio 5.
5 FM.
Ukisema unahudumia kata 10 kwa msikilizaji, yaani unahudumia kwenye maendeleo ama unasaidiana na wale madiwani ambao wanakuwepo katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo?
Tunasaidiana na wale madiwani kwa sababu ukishatajwa kwamba umetokea tarafa fulani, wewe unahudumia zile tarafa zote. Lakini pia una uwezo wa kupanua wigo ukahudumia hata tarafa ingine pia, kwa sababu wewe ni diwani wa viti maalum, hakuna beri eneo kufunga kwamba usiende mahali popote. Kote unaweza ukahudumia ukishaitwa wa viti maalum.
Unaweza kuhudumia kata zaidi ya zile ambazo unakuwa zaidi ya 10 kama unaweza una nafasi hiyo.
Ndio, nina uwezo wa kuhudumia zaidi ya 10, lakini kwa jinsi ambavyo tumejiwekea kwenye halmashauri yetu ya Meru, tulipata viti maalum 9. Kwa maana hiyo tukagawanya wale viti maalum kwenye kata tatu tatu ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa.
Kama ana uwezo wa kufanya zaidi ya hapo ni kwa uwezo wake. Lakini kama hana uwezo, angalau kwenye hizo kata tatu ahakikishe kwamba amefanya huko kitu. Sio kwamba anafanya vile ambavyo ni tofauti sana na diwani wa kata, lakini anafanya vile vitu ambavyo anaona atashirikiana na diwani wa kata. Tofauti kama vipi? Tunaweza sisi tukadili na vikundi vya kina mama, tukadili na matatizo mengine ambayo yako kwenye kata, tukamwachia haya mengine ambayo diwani anaweza ana uwezo navyo. Kwa hiyo sisi unaweza ukashirikiana na diwani wa kata kama unataka kufanya kitu fulani kwenye kata, ukampa wazo na yeye akilikubali mkafanya kwa pamoja.
Viti maalumu vimekuwa vikizungumzwa na hata kwa ngazi ya ubunge vimekuwa pia vikionekana pia vifutwe, kwa sababu pia wale ambao wanapewa ridhaa wamekuwa kama vile hawaonekani wakifanya chochote. Hii ikoje katika halmashauri yenu ya Meru na kwa nyie ambao mmepata nafasi?
Kwenye halmashauri yetu ya Meru, madiwani wa viti maalum kwa kweli wanajitahidi, sababu wanajitahidi kufanya kazi. Kwa sababu ukiangalia kwa mfumo wa chama chetu cha Chadema, walisema kwamba kila baada ya miezi 3 lazima upeleke mrejesho kwamba umefanya kazi gani. Na kama hujafanya kazi, hiyo ndio itakuwa kipimo chako cha kurudishwa au usirudishwe. Kwa maana hiyo, aina ya diwani wa kata, aina cha diwani wa viti maalum, kila mtu alete mrejesho wa kazi aliyofanya kila baada ya miezi 3. Kwa maana hiyo, kutokana na hiyo ambao mrejesho tunapeleka, lazima tu ufanye kazi. Kwa hiyo kama hutafanya kazi utakuwa umejiweka kwenye red carpet ambao utakosa kitu cha kujielezea. Na ukiona mtu ambaye hajafanya kabisa, jue tu huyo mtu yani sio mwanasiasa, kwa sababu utawaambia nini wananchi wako kama uliwaahidi?
Utawaambia kwamba nimetekeleza, baadaye labda mambo bado. Si unajua mchakato, tuko katika mchakato, harakati zinaendelea.
Lakini huwezi ukakaa miaka kama sasa hivi miaka 2 hujafanya kitu chochote kabisa. Kama hujafanya kitu chochote kabisa, ina maana kwamba wewe sio kiongozi.
Utofauti wa utendaji kwa diwani wa viti maalum pamoja na diwani kamili ni nini?
Tofauti ya utendaji ni pale ambapo labda ikute diwani wako wa kata mwelewani, au diwani wa kata anaona kama huyu akifanya hivi akija kugombea atapata zaidi. Hizo inakuwa kama changamoto zile ambazo sisi tunazipata. Unakuta huwezi kwenda moja kwa moja kwenda kufanya zile za diwani wa kata, maanake inaweza ikakupa ukapata na changamoto hizo kwamba diwani anaweza asikuruhusu tena uje kwenye kata yake. Akiona kwamba unafanya vitu bila kumshirikisha, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza wewe ukaenda ukavifanya bila kumshirikisha, alafu sasa vikakaja vikakupa sifa ikaleta shida zaidi. Kwa hiyo lazima tu umshirikishe diwani wa kata ili muende pamoja.
Na mapokeo ya pili unapomshirikisha labda kwa namna moja au nyingine, kwa sababu naamini ya kwamba kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona kwamba akifanya hivi basi kutaleta maendeleo katika eneo hili, labda unapomshirikisha anapokeaje?
Unapomshirikisha unakuta na sisi tumejiandaa kwamba mueleze kwamba kwa mimi ninavyofanya hivi najua kwamba wewe itakuongezea pia credit, kwa sababu nikifanya mimi inaonekana kwamba ni madiwani wamefanya. Anaonekana kwamba ni madiwani wamefanya. Kwa hiyo itamuongezea na credit. Hospitali ikiwa pale mwisho wa siku akasema tumejenga hiyo hospitali, yeye amechangia, labda mimi nimechangia milioni 2, yeye akachangia milioni 3 au milioni 5, anaonekana kwamba amefanya kitu kwenye kata yake.
Hakuna ile namna ya kuchukuliana kwamba diwani wa viti maalum kwamba yaani kama vile unaitaka kata, kwa sababu tunaamini kwamba unapopata zile ridhaa Hiyo nafasi pia inakuwa ni tamu.
Mm.
Lakini unapoona msaidizi wako anafanya zaidi ya wewe, kunakuwa kuna hamna ile kukwamishana katika
Hiyo ipo sana. Ipo sana kwa madiwani wetu wa kata, wana wasiwasi mkubwa sana kwamba sisi tutakuja kuchukua kata. Lakini siwezi mimi nikafikiria kata zote 10 nikaenda kugombea zote. Lakini mimi labda naweza nikawa na wazo langu kwamba next time naweza nikagombea kata fulani. Lakini hiyo inakuwa ni siri yangu kwa sababu siwezi kumwambia kitatukwamisha kwenye kufanya maendeleo.
Mhm.
Ubunge tunaona ni viti maalum ni miaka 2, baada ya pale unagombea kata. Vipi kwa upande wa udiwani wa viti maalum?
Miaka miwili sijakuelewa vizuri.
Yaani miongo miwili.
Miongo miwili.
Yaani miaka mitano mitano mara mbili.
Yes, miongo miwili.
Ndo agombee.
Anagombea jimbo. Na vipi kwa upande wa madiwani?
Kwa upande wa viti maalum wa udiwani hata na ubunge ni wewe tu ukiona kwamba unaweza jimbo. Kama una uwezo wa kugombea jimbo, unaenda unagombea kwa sababu katiba inaturuhusu kugombea. Ni pale ambapo unakuta ukishakuwa mwanamke sasa kwenye mila zetu hizi za Kiafrika, wa Meru, Arusha, wakiona mwanamke amegombea wanaona kama huyu ataenda kutuangusha kwa sababu ni mwanamke tu. Lakini wanawake tuna uwezo sana, tunaomba na chama vyama vyetu hivi vitupe ruhusa ya kugombea kwa sababu tuna uwezo wa kufanya kazi na tuna uwezo tukisimama na sisi tunaweza tukasimama kama wanaume.
Ukifanya juzi Digna, ulifanya harambee kwa ajili ya zahanati katika kata ya King'ori.
Yeah.
Ndiyo.
Kwa nini uliamua kufanya harambee?
Lakini kwanza kabla ya kwa nini tumpongeze kwa hicho ambacho amekinani, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu wenye kupenda sana maendeleo. Ya pamoja na tulimpongeza sawa, alikuwa hayupo, lakini Digna tukupongeze sana kwa kitendo kile cha kishujaa.
Tulimpongeza, alikuwa yupo. Okay.
Mimi nasema ni kitendo cha kishujaa kwa sababu siku zote nakuona kwamba mwanamke, unajua anapokuwa mwanamke basi anapofanya jambo fulani watu wana lazima mtu aweke question mark. Umeona labda nyuma yake kuna mtu, labda swali la Ashura alilokuuliza, labda pia nyuma yako kuna mtu ambaye anakupush ili uweze kufanya mambo kama hayo.
Hapana, mimi ni dhamira yangu tu ya kutaka wananchi wa kata zetu za King'ori, Maruango na Leguruki wapate maendeleo, kwa sababu nilizaliwa mimi kwenye kata ya Maruango na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa naona kina mama zangu na mpaka tunapoongea sasa hivi kujifungua mpaka uende wilaya Hai kilomita karibu sijui 10 na karibu kilomita karibu 30 hivi kwenda mpaka hospitali ya Kibong'oto kwenda kujifungulia kule.
Mm.
Na ukiangalia tuko mpakani kabisa na wilaya ya Siha, kwa kutoka tena kule kuja kujifungulia Tengeru ni mbali tena zaidi, bora tena uende wilaya ya Siha. Kwa hiyo mkoa mwingine kabisa.
Mkoa mwingine kabisa.
Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikaona kwamba hii kitu inahitaji tu support zahanati kwa hali moja au nyingine. Kwa hiyo tulipokaa na serikali ya kijiji na mwenyekiti alileta hilo wazo, tukasema lazima tujenge zahanati kwenye hichi kijiji, na hii zahanati haitakuwa tu zahanati kwa sababu tumeiweka kwamba igharimu milioni 300, kiasi ambacho ile haitakuwa tu zahanati, itakuwa kituo cha afya.
Mm.
Kwa maana hiyo ikiwa kituo cha afya itasaidia takriban kata 5. Kata ya Leguruki watakuja pale, kata ya Maruango, Malula, King'ori, hata na Ngare na Nyuki wanaweza wakashuka pale kuja kupata huduma za afya pale. Kwa maana hiyo sisi tumeanza, naamini kwamba tukiendelea kutafuta na wafadhili kwa hiyo zahanati, najua kwamba ikikamilika itahudumia takriban kata 5.
Ashura, kipindi kinachangia shilingi ngapi kwenye ujenzi wa zahanati?
Kipindi ama kila mtu ajipige?
Ah, kipindi.
Jipige hasa na wewe.
Hapana, kipindi kinachangia shilingi ngapi kwenye ujenzi wa zahanati?
Sasa mimi nikisema kwenye mfuko wako nitajua una kiasi gani.
Unazungumzia kipindi, wewe ni msemaji wa kipindi unajua eh?
Sasa hii 50,000.
50,000. Haya, Digna, kipindi kitachangia 50,000 kwenye ujenzi wa zahanati.
Jamani, nashukuru sana, nawashukuru sana hapo mlipotoa, na Mungu atawabariki.
Ila alovaa suti ataongezea hapo.
Asanteni sana. Amen.
Kuna
Umesikia?
Radio 5.